Kama mnavyofahamu, GGM imekuwa katika kazi hii ya mgodi wa dhahabu kwa nchini kwetu sasa kwa miaka zaidi ya 20. Na kwa miaka hiyo wamekuwa wakitumia umeme wa generator, kwa hiyo wanatumia mafuta na ni gharama kubwa katika uendeshaji wao, lakini vile vile ni hatarishi kwa mazingira ambayo wao wamekuwa wakiongoza kufanya vizuri katika mambo ya mazingira na usalama. Kwa hiyo hii ilikuwa ni eneo moja ambalo bado halijapatiwa majawabu. Sasa leo tumekuja kufanya nini? Leo tumekuja kusaini mkataba wa power supply agreement ya kuwapatia umeme, na kama mlivyosikia wataalamu wameeleza, tutajenga line ya kilomita 6 kufika paka kwenye kituo cha kupozea umeme ambacho kitakuwa ndani ya mgodi ambacho kitajengwa nao GGM. Tukimaliza kazi hiyo ambayo inategemewa kumalizika kwenye Disemba ya mwaka huu, itakuwa jawabu la GGM kupatiwa umeme limepatikana.
Kimsingi kama mlivyosikia wenzetu wataalamu wakieleza, umeme mkubwa wa msongo wa kilovolt 220 umefika Geita kwa maana kukamilika kwa line hiyo mwaka jana. Na hivyo wakati huu sasa ndio uwepo wa umeme wa kutosha kuweza kujiunga kwenye Tanesco umepatikana. Kwa hiyo wakati Tanesco wanafanya ujenzi wa hiyo line ya kilovolt 33 kuja huku mgodini, sisi pia tutakuwa tunaendelea sambamba na ujenzi wa kituo cha kupozea umeme ili umeme utakapofika hapa uweze kupozwa na kuingia kwenye matumizi. Kwetu hii inamaanisha kwamba tunapunguza gharama za uzalishaji, kwa maana ya kwamba gharama yetu ya kuzalisha umeme itapungua. Na tunaangalia pia zaidi ya gharama ya kifedha, tunapunguza matumizi ya mafuta. Na mnavyofahamu dunia sasa inahama kutoka kwenye matumizi ya mafuta ambayo inazalisha hewa ukaa kwenda kwenye matumizi ya inaitwa nishati safi ambayo ni clean energy. Na moja ya nishati safi ni hii nishati ambayo inachanganya vyanzo mbalimbali kama ya Tanesco.